Naitwa Happiness Honest Moshi, mimi ni matron wa contestants wa Miss Mwanza mwaka 2019. Nina contestants 13 na ni wazuri na wako very perfect. Tumekaa kambi almost tunaelekea wiki 2 sasa. Tumeanza kambi from last week. Na washiriki wangu kwa kweli nimepata washiriki ambao wametoka katika maeneo tofauti tofauti na wenye tabia tofauti tofauti, lakini kambi kama kambi ni lazima wote tuende kwenye njia moja. So katika washiriki wangu 13 tuna ratiba zetu, tuna vitu vingi ambavyo tunafanya kambini, ikiwepo pamoja na kuna mafunzo ambayo wanapata kwa ajili ya mashindano, ikiwemo ni catwalk pamoja na kucheza na vitu kama hivyo vinavyohusiana na mitindo. Lakini mbali na hapo pia tunawafanya wawe active katika masuala mengine ya michezo, kama tunawafanya wanaamka asubuhi, kuna kufanya mazoezi pamoja na jioni. Tunaangalia talent zao, tunaangalia huyu ana tatizo gani au ana shida gani, tuweze kumsaidia aweze kucope na wenzie. Lakini so far mpaka sasa hizi watoto wako vizuri na wote wanaenda sawa.
Ni kwa mara ngapi unakuwa kama matron kwenye masuala ya umisi?
Actually hii ni mara yangu ya kwanza kuwa matron, lakini it's quite an experience and nimefurahia and nimeenjoy sana kukaa na watoto. Nadhani nitaendelea kufanya hivi kila mwaka kwa sababu through it hata mimi nimejifunza jinsi gani ya kuweza kukaa na watoto aina tofauti na jinsi gani ya kuweza kulea watoto wote wakanyanyuka kuwaka kwenye standard moja.
Changamoto gani ulikuwa unaipata wakati unatoa training wale?
Okay. Changamoto nilizozipata kwa kweli naweza nikasema ni changamoto, lakini pia sio changamoto, kutokana na kwamba kukiwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu hauwezi ukategemea watu wote wawe wa aina moja au wote waweze kuelewana. Kwa hiyo changamoto ni zile ndogo ndogo ambazo zipo ambazo tumezirekebisha. Kuna wale ambao walikuwa hawawezi kuamka asubuhi sana kufanya mazoezi, but sasa hivi wamecope, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wanaendelea vizuri. Kuna wale ambao walikuwa wavivu hawawezi kucheza, chicha kakazana, wote sasa hivi madansa hapa, yaani nina kama makongolizi wamejaa wa kutosha kabisa. Kuna wale ambao walikuwa hawawezi catwalk, sasa hizi they are perfect, they can walk on heels na wanaweza wakafanya vizuri. Kuna wale ambao walikuwa hawawezi communicate na mtu mwingine tofauti ambaye hamjui, lakini sasa hivi you call them, they are like one family kabisa, they communicate. Huyu ana shida hii, mwenzie yuko very ready kusaidia. Kabla saa nyingine hata vitu havijafika kwangu, lakini wana sort out wenyewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho naona tumeweza kumaintain na status yetu kwa Miss Mwanza mwaka 2019. It's a bomb, hatukoseagi. Kutokana na mafunzo ambayo wamepata mbali na kambini ambao wanapata kwangu kwa mwalimu wao na pia kwa Mama Jado ambaye ni mwandaaji wa mashindano haya, pia wameweza kukutana na watu tofauti, kama wameweza kukutana na maafisa kutoka Baraza la Sanaa na Utamaduni wilaya Ilemela. Wameongea nao vizuri sana kutokana na changamoto watakazoweza kuzipata katika tasnia hii ya mitindo walioingia, na ni jinsi gani ya kuweza kuconquer yale matatizo ambayo wanaweza wakayapata. Lakini sivyo hivyo tu, wamepewa encouragement kwamba endapo mashindano yataisha na wewe hujatokea kuwa mshindi au hujatokea kuwa kwenye top 3, sio kwamba unakufa moyo unaacha. There are a lot of things ambavyo wanaweza wakafanya, ikiwemo ni pamoja wengine wanaweza kujiendeleza kwenye tasnia ya mitindo kwa help pia ya Mama Jado. Lakini mbali na hapo pia wameweza kupewa mbinu au kufundishwa mbinu tofauti ambazo zinaweza zikawafanya wao wakaweza kujiendeleza wenyewe bila kutegemea mtu yoyote. Kwa hiyo nadhani wakitoka huko wakiingia kwenye jamii, tutakuwa tuna watoto ambao ni strong na wanaweza wakaendeleza jamii pia na kusaidia kizazi chetu kingine kuweza kuingia kwenye mstari ulio sahihi.
Jina langu naitwa Shabani Mlisho Miraji, ni mwalimu wa Miss Mwanza 2019.
Kwa uzoefu wako wa kufundisha mamisi katika jiji la Mwanza, tofauti ya mamisi wa mwaka huu na miaka mingine ambayo imepita ni upi?
Tofauti kubwa ya Miss wa mwaka huu 2019 na miaka mingine, kwanza kabisa mwandaaji alikuwa anataka watoto ambao hajawahi kufanya hizi issue za Miss. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo warembo hao ndio mara yao ya kwanza kushiriki masuala ya urembo. Tulifanya mchujo, baadhi ya ambao walishawahi kushiriki tukawa tumewatoa. Sio kwamba hawafai, ila tulitaka tufanye na warembo wapya kabisa ambao hajawahi kushiriki mambo ya urembo.
Ni changamoto zipi ambazo umekutana nayo kwenye kufundisha watu ambao hawajawahi kushiriki masuala ya urembo?
Changamoto kubwa, kwanza unakuta mrembo hawezi kuvaa kiatu kirefu. Sasa kumwelekeza jinsi ya kukatwa inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo changamoto kubwa Yani ni jinsi ya kuvaa viatu virefu wanashindwa dada. Kwa hiyo kama anaweza kuvaa viatu virefu unamuelekeza tu jinsi ya kutembea, haisumbui.
Kwa namna jinsi ulivyofundisha mpaka hivi sasa, labda tutegemee nini kwa warembo mwaka huu?
Kwa mwaka huu mrembo ambao atatoka Mwanza ndio mrembo atakayekuwa Miss Tanzania, kwa sababu ni watoto wenye akili, ni watoto wenye uelewa, wanajua nini wanachofanya, pia ni wasikivu. Kama tukifanikiwa, nadhani mwaka huu tuna Miss Tanzania atatoka Mwanza.
Katika uzoefu wako wa kufundisha warembo kwa mwaka huu, labda unadhani kwamba kuna talent ipi ya tofauti ambayo umeiona kwa warembo hao?
Talent ni kipaji. Warembo wote wana vipaji vyao na vipaji havitofautiani sana. Lakini kikubwa ninachokiona warembo wa mwaka huu wanauelewa sana. Yaani hicho ndio kikubwa kitakachotufanya tufike mbali. Kwa mfano masuala ya kijamii, wanafuatilia mkoa wao una changamoto zipi, umeona. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kujieleza, mtu ana uwezo wa kusema apambanue afanye nini ili changamoto kuzitoa. Kwa hiyo kama serikali itakuwa karibu na warembo wa mwaka huu, Miss Mwanza tutakuwa tumepata, lakini pia tutapata mrembo wa Miss Tanzania ambaye atatufikisha mbali sana, kwa sababu ni waelewa, wanajua changamoto zao, wanajua kupambanua jinsi gani wafanye ili kutatua changamoto. Kwa hiyo serikali ikichukua mawazo ya warembo wa mwaka huu, kwa hilo tutakuwa tumefanikiwa na tunaweza tukaibadilisha jamii pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.